Somo letu linaitwa maajabu ya maombi. Unaposikia neno maombi, hakikisha utakuwa unasikia neno kubwa mno, kwa sababu maisha ya maombi hatujapewa na mwanadamu. Sio baba yako, sio mama yako aliyekupa kuishi maombi, lakini yeye aliyekuumba mahali pa pande za chini za nchi ndiye yeye akujuae ndani na nje, ndiye anayejua siri ya maombi, ndiye aliyeagiza watu wake waombe. Tunapozungumza maombi huwa tuna maana gani? Kwa sababu unaweza ukafikiri kwamba kuomba ni kupeleka shida, lakini hapana. Kupeleka shida ni sehemu ndogo ya kitu chote kinachoitwa maombi. Jamani, shida huja kisha huenda. Si ajabu tangu Januari wewe hujui shida, ina maana uombi. Mtu anaweza akapata dhiki, alikuwa hapati mtoto, akaingia kwenye maombi akapata mtoto. Je, baada ya kupata mtoto aombi tena? Mtu alikuwa hana kazi, lakini leo Byakugira ana kazi, ana kazi. Alikuwa ananipigia simu, niombee mama, niombee, ofisi yangu mimi ni ya Tanzania, niombee. Leo atapiga tena simu aseme tuingie kwenye madhabahu ya maombi, nataka kazi. Kazi anayo. Je, maombi tena hamna? Haleluya. Kwa maombi sio kituo cha kupeleka shida. Sasa nini maana ya kuomba? Nini maana ya kuomba? Maombi ni mawasiliano ya kina. Hilo neno kina usiliache. Maombi ni mawasiliano ya kina kati ya moyo wa muamini na moyo wa Mungu. Hilo neno moyo usiliache kwa sababu lina maana kuu. Ukisema kwa lugha nyepesi utasema maombi ni maongezi, ni mazungumzo. Yeye Bwana anatuita anasema njoo tusemezane. Haleluya. Leteni hoja zenu zenye nguvu. Na Bwana anatenda. Oh my God, Jehovah. Sasa unapoangalia kuna pande mbili. Kuna upande wa moyo wa Mungu na kuna upande wa moyo wa muamini. Kwa nini nasisitiza moyo? Kwa nini nasisitiza moyo? Kwa sababu Mungu husikia kinachotoka kwenye moyo. Wakati wowote unapomwambia Mungu maneno ambayo moyoni mwako hayapo, hayo maneno hayatamfikia, yatapotelea katikati. Tutasoma Yeremia 29 mstari wa 13. Nataka uwe hapo tusome, alafu nikuache mchana wa leo. Yeremia 29:13.
Tumefika. Moja ya vitabu unatakiwa uvichangamkie ni iko cha Yeremia. Ukijua maisha ya Yeremia, wewe hautakaa unung'unike hata siku hii. Hautakaa na uwe na mtazamo mbaya hata siku hii. Ukijua tu maisha ya Yeremia. Maisha ya Yeremia ni darasa tosha kuondoa viudhaifu udhaifu fulani katika kutembea na Mungu. Umefika Yeremia 29:13. Tutasoma wote. 1, 2, tusome. Nanyi mtanitafuta na kunipata, mkinitafuta kwa nini? Sio kwa maneno mengi, kwa mioyo yenu yote. Huu moyo una maneno yenye mguso kwa moyo wa Mungu. Oh my God. Sasa Mungu ametuambia tumuombe, na sio kichaa atuambie tumuombe alafu hamna majibu. Watu wa Mungu, definition ya maombi haitimii mpaka maombi yako yamejibiwa. Hatusemi kuomba kuna maana kama hakuna majibu. Sasa aliyetuambia tuombe ndiye mwenye majibu, na amekaa mahali anataka mtu aseme ili yeye atende. Oh, great God. Mpe Yesu makofi kwa sababu ya hilo. Sikiliza, soma andiko. Soma andiko. Mathayo 7. Mathayo 7. Mstari wa 7 mpaka 11. Mathayo 7. Kama una Biblia, chungulia kwa mwenzako hapo. Chungulia kwa mwenzako. Niko sure 100% jirani yako hana corona. Go, just be comfortable to be beside another person. Kama una Biblia usishangae shangae. Chungulia na wewe maandiko humu. Tumefika Mathayo 7. Tutasoma 1, 2, tusome. Haleluya. Sasa kuna ujasiri wa maombi. Yaani unaupata wapi ujasiri wa maombi? Kwa sababu yeye anajibu. Jamani, hakuna kitu kibaya kama upande mmoja unafanya wajibu wake alafu upande wa pili haupo. Hata huyu anayefanya sasa, ina maana mara ya pili hata kuwepo. Kwa sababu hakuna mtu aliye tayari kujishughulisha na kitu ambacho hakina matokeo. Kwa yeye anatuambia ombeni nanyi mtapewa. Oh, haleluya. Hiyo ni assurance. Ombeni nanyi mtapewa. Tafuteni nanyi mtaona. Bisheni nanyi mtafunguliwa. Yeye aliye Mungu, ikiwa ametuambia nini atafanya, hatajiepusha kufanya, na atakujibu hakika katika jina la Yesu. Oh, nakwambia atakujibu hakika katika jina la Yesu. Sasa kitu cha ajabu kabisa, nafundisha somo langu naitwa maajabu ya maombi. Sijui ulivyosoma hapo kama umeshaanza kuona maajabu. Sasa kitu cha ajabu, anatupa uhakika kwamba Hata huko kwenu mzazi akiombwa na mtoto wake mkate haleti jiwe. Tukamwambia sawa, Mungu sawa, hatujawahi kuwapa watoto wetu mawe, sawa. Akasema watoto wenu wakiwaomba samaki, mimi Mungu naona visivyoonekanika, lakini sijawahi kuona kutokea hapa nilipo, sijawahi kuona mzazi yoyote mtoto wake kamuomba samaki anampa nyoka, sijawahi kuona. Anasema kama watu wa dunia wanaweza kuwapa watu wao vilivyo vyema, si zaidi sana mimi. Oh. Yani the way Mungu anavyojiexpress naweza nikafeel. Si zaidi sana mimi, si zaidi sana mimi, nitawapa mema, nitawapa mema hao waniombao, nitawapa mema. Kwa hiyo mtu yeyote aombaye atarajie mema kutoka kwa Bwana. Naposema mema, sio kwa mtazamo wako. Wewe unaweza ukasema unajua mema, lakini wewe sio fundi wa mema kama Bwana. Sasa Bwana katika upeo wa ukuu wake mema anayoyaona yeye ndio atakayoyaachilia kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Haya mema sio kwa ajili ya wanaokuja kanisani. Haya mema ni kwa ajili ya wanaomuomba. Kuna assurance ya mema. Unajua kwa Mungu hamna mtumba. Kwa Mungu hamna mtumba. Hivi naongea? Kwa Mungu hamna mtumba. Sasa hilo sio somo langu. Litakuja somo siku moja tukishakaa vizuri hapa. Litakuja somo moja la linasema kwamba katika Kristo hakuna mtumba. Haleluya. Naomba unielewe. Kulikuwa na mama mmoja miaka 18 iliyopita. Yeye alianza kufundisha hilo somo kwamba katika Yesu hamna mtumba. Alafu akatufundisha with example. Alipata ufunuo wa ajabu. Akajiambia mimi sivai mtumba. Akasema nini maana mtumba? Unajua maana mtumba? Mtumba kitu ambacho kimeshatumika na mwingine, alafu yeye mwenyewe kwa hiari yake au amekichoka, hatujui kusudi la yeye kukitoa ili atumie mwingine. Lakini ukumbuke wewe sio wa kwanza. Hey. Oh jamani, haleluya. Sijawaambia kwamba mwache kuvaa mitumba. Ni mafunuo. Ni mafunuo. Haleluya. Kama ufunuo hujaja, endelea, kwa sababu sio dhambi. Lakini kama umepata ufunuo katika jina la Yesu, utaambatana na wenye ufunuo, hautavaa mtumba. Kwa Mungu kuna kitu kinaitwa original, OG. Kila anachokupa ni kile ambacho kinaitwa brand new. Kwa kila aombaye atarajie mema kwa kiwango cha upya wa upya katika Mungu. Hautapewa the second hand, hautapewa. Kwa sababu kwenye store ya Mungu hakuna mtumba. Kwa Mungu anatoa alivyonavyo kwenye store yake. Hakuna mtumba by the way, na kwa Mungu hautapata mtumba. Nakwambia hata kama ini lako likiharibika hautapewa mtumba, utapewa ini jipya ambalo hajawahi kutumika. Roho Mtakatifu alikuwa ananifundisha. Anaambia Lili, maneno yako ni viumbe. Kwamba ukiongea maneno yako, kama mtu hana figo, maneno yako yamebeba figo. Oh my God. Kama mtu hana kizazi, maneno yako yamebeba kizazi. Sijui kama unaamini mahali hapa. Akanambia maneno yako ni viumbe. Usije ukaona kwamba maneno yako yanakuwa tu roho.
Yanakuwa roho, lakini yanafunuliwa kuwa kitu halisi. Kwa unaposema neno, hakikisha unasema neno ambalo unajua nini linakwenda kufanyika kwa hilo neno. My Jesus. Ndivyo ninavyotamka jioni ya leo kwamba umefanikiwa, umeshinda, wewe ni mtu bora, wewe ni mtu wa kimaajabu, wewe ni mtu wa daraja la kwanza, wewe sio mkia, wewe ni kichwa. Hey, haleluya. Kuna kitu kinaitwa maajabu ya maombi. Katika maombi ukiinuka hivi, huwa umeinuka na kila ambacho Bwana amekiachilia kama roho. My Jesus. Jamani, hatutoki kwenye maombi tukasubiria matokeo kama unaofanya mitihani. Hapana. Mungu hana kanuni hiyo. Kwamba umemaliza maombi ndio unasubiria sasa. Atafanya, sijui atafanya, sijui afanye, sijui atafanya. Hakuna hicho kitu. Kwenye maombi, my Jesus, pale unapoomba ndipo unapopokea. Tusome maandiko kidogo. Tusome maandiko. Fungua waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 na mstari wa 14. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 14, tutasoma pia na wa 15. Tutasoma moja mbili, tusome. Na huu ndio ujasiri au uhakika au imani tulionao kwake, ya kwamba tukiomba kitu sio sawa sawa na shida yetu, tukiomba kitu sio sawa na mazingira, tukiomba kitu sio sawa sawa na mapenzi ya wanadamu, tukiomba kitu sawa sawa na mapenzi yake. Haleluya. Kwa kila aombaye lazima awe na sifa ya kuyajua nini mapenzi kamili ya Bwana. Apostle Ndegi tulipoanza akawa anatuambia hamwezi kuomba bila neno. Watu wakasema anapinga maombi. Hapana. Kwa sababu kwenye maombi, ukitoa maombi ya toba, kwenye maombi Mungu anasikia neno lake. Ukisoma hiyo Yeremia anasema Bwana analiangalia neno lake apate kulitimiza. Bwana angalii tatizo. Katika tatizo wewe unaona nini katika neno lake? Lile neno lake ndilo linaloua tatizo, sio neno la tatizo kuua tatizo, bali neno la Mungu ndilo lenye nguvu juu ya tatizo. Kwa Mungu hatakuwa kwa ajili ya tatizo lako, atakuwa kwa ajili ya neno lako, neno lake ambalo linakwenda kupoozesha na kuua tatizo lililopo. Kwa anasema huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kwamba tukiomba kitu sawa sawa na mapenzi yake. Biblia ikishakwambia mapenzi yake, anazungumzia neno lake. Kwa Kiingereza anasema according to his will. Ukishasikia will of God, anazungumzia his word. Bwana asifiwe. Kuna namna lazima ujue kutafasiri maandiko, kwa sababu utakapoona sawa sana mapenzi yake, hasa utaanza kujiuliza mapenzi ya Mungu ni nini? Lakini mapenzi ya Mungu ni neno lake. Oh, haleluya. Anasema tukiomba sawa sawa mapenzi yake tunajua nini?
Anatusikia. Tukisema sawa sawa na mapenzi yake, tunaomba, tunajua anatusikia. Soma Biblia yako hapo. Ametumia lugha gani? Present, past or future tense. Anasema anatusikia. Sasa anatusikia. Kama tunaomba sawa sawa na mapenzi yake, anatusikia au atatusikia? Anatusikia sasa. My God. Ndio maana anaitwa a present helper. Yaani yule msaada unaopatikana uliotele. Unanielewa? Yaani kwenye Isaya anasema kabla hujanena yeye alishasikia. Na wakati unanena alishajibu. Oh my God, Jehovah. Huyo ndiye Mungu aliye upande wako. Ole wao walio kinyume na wewe. Ole wao walio kinyume na wewe, kwa sababu haitaeleweka itakavyokuwa. Kwa kuwa ataunyosha mkono wake ili maajabu yake yakufiche. Anasema kwa kuwa tunajua kwamba msikia, basi, oh, napenda sana mstari. Basi si kwa nini yani alijidai hivyo. Basi tunazo zile haja, sio tutakuwa nazo, tunazo zile haja, tunazo. Kwa mkononi umeomba, mkononi with your physical eyes hamna kitu. Lakini kutokuwa na kitu mkononi hakumaanishi kwamba hakipo. Kwa sababu hata hivyo na wewe ni roho. Haleluya. Wewe ni roho, unaishi tu katika mwili, lakini wewe mwenyewe wewe ni roho. Mungu unayemuomba ni roho. Tendo la maombi ni la kiroho. Majibu yanaanzaje kuja katika mwili kabla hajakuwa katika roho? Kwa lazima ujifunze kupokea katika roho. Na unapoomba hapo hapo oh, haleluya. Naona neema ya ajabu juu ya maisha ya mtu mmoja. Naona wema wa Bwana juu ya mtu maisha mmoja. Naona nguvu za Bwana juu ya maisha ya mtu mmoja. Naona uzuri wa Bwana juu ya maisha ya mtu mmoja. Huwezi kuwa kawaida kama utakubali maisha ya maombi. Ukumbuke haya sio maisha ya kila mtu. Yeah. Haya sio maisha ya kila mtu. Katika watu kuna watu ndio wamepewa kuomba. Sio kila mtu. Sio kila mtu. My God. Ngoja nikuonyeshe watu wanaoomba. Fungua moja na mimi. Yohana Mtakatifu 15. Yohana Mtakatifu 15. Yesu we unaweza. Yesu unaweza. Unafanya njia pasipo na njia. Yesu unaweza. Ah, nina kupenda nina kupenda, sina mwingine Bwana. Afu unawacha watu wa kazi wanafanya shughuli zao kule. Hapatoshi. Mpe Bwana makofi, sifa na shangwe. Tasoma mstari wa 7 na wa 8. Bwana Yesu asifiwe. 1, 2, tusome 7 na 8, twende. Anasema ninyi mkikaa ndani yangu. Sawa? Ninyi mkikaa ndani yangu, bado hujapewa kuomba. Naongea. Ninyi mkikaa ndani yangu ndio kuokoka. Umeokoka, lakini kama huna neno bado hujapewa nafasi ya kuomba.
Ndio anamalizia sasa. Na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote. Oh, great. Kwa nini asingeishia? Ninyi mkikaa ndani yangu, ombeni mtakalo lolote. Kwa sababu tunakaa ndani yake lakini hatuna neno. Tumeokoka lakini hatuna neno. Kwa sababu watu wa Mungu, kuokoka ni moja, kuwa na neno ni hatua nyingine. Bwana asifiwe. Kuwa na neno ni mchakato wa gharama ambao watu wengi wanaukimbia, lakini kuwa na neno ndio maisha. Huwezi kumuona Mungu kama huna neno. Huwezi kutembea naye. Anasema wawili hawawezi kwenda pamoja isipokuwa wamekubaliana. Kwa hiyo mimi nikikaa ndani yake bado sina sifa ya kuomba, lakini nimepewa access ya kulijua neno. Nimepewa Roho Mtakatifu ili nitambue neno. My God. Napolipata neno sasa ndivyo ninaweza kukaa na Bwana tukafanya conversation, tukaongea. Oh, haleluya. Kwa sababu Bwana lugha yake ni neno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapokaa ndani yake, kinachofuata maneno yake yakae ndani yetu. Anasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote na ufahamu wa rohoni, huku mkifundishana kwa tenzi, kwa tungo na kwa zaburi, huku mkimwimbia Bwana mioyoni mwenu daima. Ah, haleluya. Bwana asifiwe. Nataka uelewe, unahitaji kuwa mtu wa neno ili uombe. Na unapokuwa mtu wa neno hakuna limitations. Bwana anakuambia omba utakalo, kwa sababu ana uhakika hautavuka mipaka ya kilichokujaa. Hautavuka mipaka ya kilichokujaa. Yaani wewe umebebwa na wili yake, mapenzi yake yamekubeba kiasi cha kwamba kile utakachoomba ni sawa sawa na mapenzi yake. Kile utakachoomba ni sawa sawa na mapenzi yake. Bwana hatasikia kutoka kwako kwamba Bwana nimekuja kwako ninasema waachane, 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 waachane. Anajua hiyo utaomba. Au unaenda kwa Bwana unasema Bwana amemuoa, asizae, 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 napanda utasa, napanda ugumba. Bwana anajua hataona, hatasikia hilo. Amekuachia mlango wazi, omba utakalo, kwa sababu unaomba kama moyo wake. Unaomba kama furaha yake, unaomba kama namna yake. Haleluya. Bwana anapokupa ni kama amejipa yeye mwenyewe, kwa sababu wewe na Bwana ni roho moja naye. Ni wakati wa maombi, ni wakati wa maisha ya maombi. Usiyakimbie maombi, kwa sababu kutokea hapo anasema ndipo mtakapozaa sana. Oh, ndipo mtakapoonekana nyinyi ni wanafunzi wangu. My God. Kwa tuna ushuhuda, mambo yanatokea, vitu havifi, vitu haviharibiki, hakuna kuzaa mapooza, hakuna kusongwa na mambo, sijui wewe silali. Hey. Ikifika muda wa kulala, mwenye neno analala kama mtoto mchanga. Unajua starehe kubwa. Wewe starehe gani unaijua duniani ambayo ndio kubwa? Yeye ndio master starehe. Ni mwambie jirani yako starehe gani unaijua? Mwingine anasema mimi starehe yangu kubwa ni swimming. Mtu unaweza ukakaa kwenye swimming lakini moyo unaungua. Una raha, una amani. Watu wa Mungu, tofautishe starehe na raha. Mtu anaweza kufanya starehe lakini hana raha. Haleluya. Sasa Bwana amewapa watu wake raha ya usingizi. Yaani hiyo ndio raha kupita raha zote. Yaani wewe imagine ukiwa umelala, yani kila kiungo Mara imeshuka mara imepanda, hakuna. Yani hapo hakuna kuhesabu hamna mboga. Hakuna kuhesabu school fees, umelala. Hayo yote yapo, lakini wakati umelala hayapo. Mpe Yesu makofi na sifa. Unahitaji kuomba. Usikimbie madhabahu ya maombi. Jamani, kwenye maombi hakuna mkao rasmi. Mikao yote ni sawa, lakini hakikisha huo mkao wako moyo unaenda. Kuna mikao ukikaa ndio vikoba vyote vinakuja ti. Madeni yote na yenyewe hayo, yani umehama akili mtawanyiko. Lakini nakwambia kuna mkao, yani utoke kwenye line, yani upo. Nampenda Ibrahim. Wakati Bwana anaenda Sodoma kuangamiza Sodoma kwa moto wa kibiriti, Bwana ameshaenda, hatujui maili ngapi, tukifika mbinguni tutamuuliza. Akasema nimfiche Ibrahim. Hey, Yesu wangu, nimfiche Ibrahim jambo hili? Nimfiche ye Ibrahim ambaye si tu kwamba yeye ananicha, lakini mpaka watoto wake atawafundisha njia zangu. Nimfiche? Bwana akarudi. Sasa aliporudi akamkuta Ibrahim yuko online. Sema online. Biblia inasema akamkuta Ibrahim angali akiwa uweponi mwa Bwana. Yaani moyo wa Ibrahim umemwelekea Bwana huko aendapo, au ni mambo ya rohoni. My God. Wewe unapoomba moyo wako unaelekeaga wapi? Vikoba, school fees, madeni. Mimi nakwambia imefika mahali nifate kwenye hili somo. Kuna dawa ya kulipa kila deni kwenye hili somo. Nafundisha maajabu ya maombi, lakini pia kuna dawa humu. Kuna dawa ya kulipa kila deni imo humu ndani. Humu ndani kuna dawa ya wakuseme wakusemavyo vingi. Imo humu ndani. Humu ndani kuna dawa. Hata kama chochote kimekufa kwenye maisha yako, chochote kinakwenda kuishi tena. Nakwambia kinakwenda kuishi tena.